Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika salama siku ya leo, lakini na kumaliza mchezo salama. Kama ilivyo ada, kila mwaka baada ya ligi kumalizika huwa tunaweka mashindano ya shukrani kwa ajili ya sapoti ambao wana Mombo mna sapoti timu yetu ya NKIMU, ambapo sapoti yenu imetuwezesha kubaki kwenye ligi daraja ya pili na tukishika nafasi ya nne kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kutokana na mafanikio haya huwa tunaona haina budi kuwashukuru ndugu zetu wa Mombo kwa kuwawekea mashindano, kwa kuwa sisi mpira ndo chakula chetu. Lakini mashindano haya safari hii sio mashindano ya kwetu tu sisi kama NKIMU, bali mashindano haya ni ya wanamombo wote kwa ujumla. Mtu yoyote ambaye anaona Mombo imemfanyia jambo jema, basi hana budi kusema asante Mombo. Kwa hiyo inapofika kata jioni, kila mtu anakuja hapa kwa ajili ya kuishukuru Mombo. Isije tu kuwa kama sisi ndio wenye mashindano, hapana. Mashindano haya ni ya watu wote wa Mombo. Kwa hiyo kila mmoja kwa moja nyingine achangie katika kufanikisha mashindano haya yaweze kufana. Hivyo kama kuna mdhamini yoyote anaweza kuja, tunaruhusu. Bado tunahitaji michango, tunahitaji tuboreshe mashindano yawe mazuri zaidi. Kuna taasisi za kifedha, kuna mashirika, kuna vikundi, kuna wafanyakazi wa umma, lakini pamoja na wakazi wenyewe halisi wa Mombo, wamelelewa na Mombo, wanahitaji kuishukuru Mombo. Kuna watu wameoa hapa Mombo, kuna watu wamepata watoto Mombo, na wengine hata maaskari wamepatia nyota hapa Mombo. Kwa kila mtu haya mashindano yanamuhusu, tushikamane kwa pamoja tuweze kufanikisha mashindano haya yawe mazuri na makubwa ndani ya mkoa wa Tanga.